Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. E bwana, kwa habari zinazoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni habari kubwa ambayo ina trend sana inamhusu kiungo Fabrice Ngoma kutokea klabu ya Al Hilal kule nchini Sudan, ambaye inatajwa alikuwa anakuja kumalizana Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans walikuwa washaeka naye mambo, kila kitu kawa sawa, hivyo wakawa wanamsubiri airport aweze kutua. Hivyo majira ya saa 9 usiku inasadikika kuwa ndege yake ikawa imefika, lakini yeye mwenyewe haonekani amepotelea wapi. Lakini taarifa zingine ambazo zinadai ya kuwa huenda makachero wa Simba, yaani watu wa ndani kabisa wa Simba wamemchukua na tayari wameshamficha katika hoteli moja hapa jijini Dar es Salaam, na huenda huyu mwamba Simba wakamtangaza kwamba ni mchezaji wao. Sasa huu nyamera wa kuweza kuibiana wachezaji airport haujaanza leo, ndugu msikilizaji, kwamba huu mchezaji anatumia tiketi na klabu fulani aje wamalizane naye achore mkataba, lakini anafika airport pale watu wanamuiba, na hii sio mara ya kwanza. Lakini kwa leo Fabrice Ngoma ikabidi mwandishi mwenzangu aweze kumhoji huyu maafisa habari wa Simba aweze kulifafanua hili jambo. Je, ni la ukweli wameweza kuwapoka, yaani wameweza kuwapora Yanga mchezaji wao pale maeneo ya airport? Ahmed Ali alikuwa na haya ya kusema.
Ile video ni ishara ya kuambia kwamba mambo yamekwiva ndani ya Msimbazi, na rasmi nimekabidhiwa faili ambayo lina majina ya wachezaji wote ambao tumewasajili, na hii na maana yake ni kwamba kuanzia kesho Jumatano saa 7 kamili mchana tutamtambulisha mchezaji wa kwanza ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Juma Ayo, waambie wasikilizaji wote ya kwamba kesho saa 7 kamili mchana Lunyas, Simba Sports Club inatangaza mchezaji wake wa kwanza kusajiliwa msimu huu, na huyu anakuwa ni mchezaji wa kwanza bora kusajiliwa katika wachezaji wote waliosajiliwa mpaka muda huu. Huyo ndiyo mchezaji wa kwanza bora anasajiliwa Tanzania.
Atakuwa ni Fabrice Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, huyo mwache kwanza. Hii ya kesho ni mashine nyingine mpya kabisa Juma Ayo, ambayo wewe mwenyewe ukiiona utasema kweli Simba wamedhamiria ubaya mwaka huu. Ni mashine ya koti, ni mchezaji ambaye huku alikotoka ana tuzo nyingi kweli kweli. Ni mchezaji aliyekamilika, ana uwezo wa kukaba, ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuchezea mpira, ball maker, lakini muhimu ana uwezo wa kufunga mabao. Huku alikotoka ana mabao mengi kweli kweli.
Na anavaa namba ngapi hapa na shaka?
Alikokuwa au anakokuja huku Simba Sports.
Ukitupa kule alikokuwa na hata mnyama mnamkabidhi namba ngapi itapendeza?
Juma Ayo, usipende kundadisi. Huku atakabidhiwa namba kulingana na matakwa yake, lakini kule kama sikosei alikuwa anavaa namba 11 kama sikosei vizuri.
Winga teleza.
Anateleza, anatelezea ndani, anafunga goli. Ni mchezaji ambaye ni quality ya Simba, ni mchezaji ambaye tunaamini kama kila kitu kitakwenda sawa sawa, atakwenda kutupa ubingwa wa Tanzania, atakwenda kutufikisha nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na atatufanya tufanye vizuri kwenye Super League.
Na mmelalamikiwa kwamba mmekwenda kumpora mchezaji Airport Hamed, imezua gumzo kweli kweli, na sasa watu wanawaona kama mmekuwa ni waporaji FC. Imekuwaje tena?
Nenda kaulize Manchester juu ya mtu mmoja anaitwa Dimitri Berbatov, watakwambia vizuri. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu, hasa vilabu vikubwa huwa vina tabia ya kufanya umafia dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo Simba tumefanya umafia, ni masuala ya kawaida sana hayo Juma hayo. Mkubwa kumwonea mdogo, yani samaki mkubwa kumla samaki mdogo. Yuko nyumbani kwetu huyo mchezaji ambaye unamzungumzia, tumemteka pale airport.
Lakini Yanga wanasema walishaachana naye muda mrefu kumbe.
Wanajibalaguza. Wanajibalaguza. Sitaki mechi hizi wamekwama. Simba Sports Club Tukiamua kufanya umafia kwenye jambo lolote Afrika hii.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.